We are getting late. Oh, this is beautiful.
Kiukweli ndoa imekuwa ni jambo la kuvutia sana kwa wanawake wengi. Harusi ni moja ya mambo muhimu sana maishani mwao, na siku zote kwenye ndoa kuna kuwa na viapo. Wanandoa huapa kuwa pamoja siku zote katika mema na mabaya mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Lakini si kila wanandoa wanaapa kwa kumaanisha, wengi wao wanaishia njiani.
My name is Hope Suzanne.
Kama wanawake wengine, Suzanne alitarajia kufanya harusi yake baada ya kuhitimu chuo kikuu. Hata hivyo, ndoto yake ya ndoa haikutimia kwa sababu uhusiano wake wa kimapenzi ulivunjika. Mume wake alitoweka siku ya harusi yake. Siku alikuwa akiitazamia kuwa atakuwa na furaha zaidi, imegeuka kuwa huzuni kwake.
But I remember after the wedding,
Lakini nakumbuka baada ya harusi, kila kitu kanisani kilikuwa kikienda sawa. Tulimaliza harusi, lakini kuna jambo ambalo sio zuri lililotokea wakati wa sherehe, muda wa mapokezi. Tulikuwa tumeshakata keki, ndipo yule mwanaume akatoweka. Ni kipi hasa kilisababisha huyo mwanaume kumwacha mke wake peke yake siku ya harusi? Kipindi Hope alipokuwa katika mwaka wake wa pili chuo kikuu, yeye na marafiki zake waliokuwa wakisoma katika vyuo tofauti walipanga safari ya kwenda Mombasa kwa ajili ya kwenda kuenjoy tu. Hope alikuwa akijiandaa kwa safari hiyo, ingawa alijua kabisa kwamba asingeweza kwenda kwa sababu safari hiyo ilikuwa ikihitaji mchango wa pesa, na wakati huo yeye hakuwa hata na senti moja. Hatimaye katika kikao chao cha mwisho kwa ajili ya maandalizi ya safari, Hope alikutana na kijana mmoja aliyempenda na kujitolea kumlipia gharama zote za safari hiyo. Baada ya kikao hiko, aliniomba namba yangu ya simu, ingawa sikumpa siku hiyo hiyo, lakini baadaye kama vijana wanavyofanya, aliipata kutoka kwa rafiki yangu, na baada ya kuipata tukaanza kuwasiliana.
communicating.
Yule kijana aliendelea kuwasiliana na Hope na haikuchukua muda mrefu sana wakaanza kupendana. Na baada ya mapenzi yao kushamiri, walianza kufikiria juu ya masuala ya ndoa ili waweze kuishi pamoja.
When I heard that somebody wants to get married to me,
Baada ya kusikia kwamba kuna mtu ana nia kweli ya kunioa, nikiwa kama wasichana wengine ambao wanatamani ndoa, kiukweli nilifurahi sana. Kutokana na ratiba za masomo kuwa ngumu chuoni pamoja na maandalizi ya harusi, Hope hakuwahi kupata muda mzuri wa kuweza kumfahamu vyema mtu ambaye alikuwa anakwenda kumuoa. Walikuwa wakikutana mara chache tu, tena kwa muda mfupi, kwa sababu alikuwa akionana kanisani tu. Lakini kwa kuwa Hope alihisi amekuwa mtu mzima, aliona ni jambo muhimu kufunga ndoa, hivyo akawa anamuombea mume wake mtarajiwa. Anasema kwamba wakati wa maombi Mungu alimfunulia mambo mengi kuhusu huyo kijana, lakini hakuyatilia maanani.
I remember this one particular time I was praying for my marriage, God showed me in a dream wearing a black gown.
Nakumbuka siku moja nikiwa katika maombi juu ya ndoa yangu, Mungu aliniotesha ndoto nikiwa nimevaa gauni jeusi. Nikajiuliza, kwa nini nimeota ndoto kama hii? Kama utafuatilia stori yangu mpaka mwisho, utanielewa vizuri Mungu alikuwa akimaanisha nini kwangu. Askofu Dr. Damaris Kanye aliyemlea Hope, mara tu walipoambiwa kuhusu ndoa hiyo, walihisi wasiwasi kwa sababu hawakuwa na uhakika na kijana huyo, ingawa hawakuelewa ni kwa nini walikuwa na mashaka juu yao.
We were very, very suspicious.
Tulihisi mashaka makubwa sana kuhusu kijana huyo. Mwanzoni hatukuweza kuelewa ni kwa nini tulikuwa na mashaka, ila siku ya harusi yetu tuliweza kujua ni kwa nini tulikuwa na mashaka. Wakati wa maandalizi ya harusi, Hope anasema kwamba aligundua tabia mbaya kwa yule kijana, lakini alikuwa akizipuuzia. Alimkuta akiwa amelewa sana, tena akiwa baa. Alishangazwa sana kwa sababu alidhani kijana huyo alikuwa Mkristo mwaminifu ambaye asingeweza hata kugusa pombe. Aliendelea kumpenda sana kwa sababu kijana huyo alikuwa ni msiri sana, mambo yake alikuwa hayaweki wazi. Hata kujua hiyo tabia ilikuwa ni ngumu kwake kuweza kuifahamu. Na baada ya kugundua tabia hizo, Hope hakuweza kuruhusu mtu yoyote aweze kugundua kwamba mwanaume huyo hakuwa pia alikuwa ni mzuri sana kwenye maombi, na anapokosea alikuwa akiomba msamaha.
Na Mkristo wa kweli.
Yaani haijalishi kosa ni kubwa au dogo, yeye ataomba msamaha. Mara kwa mara kijana huyo alikuwa akimtumia Hope zawadi na kadi zilizoandikwa mistari ya Biblia, jambo ambalo lilionyesha kuwa alikuwa amemwelewa vizuri sana Hope kwamba anataka nini na kipi hataki. Kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha usalama wa wachungaji kanisani. Alikuwa ni mtu ambaye hakuyaficha mapenzi yao kwa kila mtu. Kila mtu alikuwa akiyajua mapenzi yao, ikiwemo familia yake pamoja na marafiki zake wote. Kwa mtindo huo alifanikiwa kumfanya Hope aamini kwamba alikuwa mtu mwema na mwenye hofu ya Mungu. Hata hivyo, mara kwa mara Hope alikuwa akimtilia mashaka, ikafikia kipindi akatamani hata kusitisha harusi.
Sometimes I could feel I really don't want to get married.
Kuna muda ulifika ule moyo wa kutaka kuolewa ukaondoka. Lakini jambo jingine ambalo lilinifanya niolewe ni watu.
Nilihisi ni lazima nifanye harusi kwa ajili ya jamii, na nadhani hapo ndipo nilipokosea, na nilifanya hivyo kwa ajili tu ya kuwaonyesha watu kwamba nimeolewa. Hope na mpenzi wake waliendelea kupendana hadi siku ya harusi ilipofika. Hii ni siku ambayo Hope anasema hawezi kuisahau maishani mwake mote.
During the wedding day, I was so sad.
Siku ya harusi nilihisi huzuni sana.
For example, the video man
Hebu fikiria, siku ya harusi yangu wanaopiga picha na kushuti video walikataa kuja asubuhi katika sherehe yangu, na walitakiwa waje kwa sababu katika tamaduni zetu kwa kawaida wazazi wa bibi harusi huja kumchukua binti yao asubuhi kwa ajili ya sherehe, na baada ya kutumia njia isiyo na msongamano wa magari walichagua njia yenye foleni kubwa.
in my culture, they normally the mother's place, the mother of bride place to pick the bride. And so they used the wrong instead of using the route that there was no traffic jam, the parents went the wrong one.
Kwa kawaida harusi hufanyika asubuhi, lakini huwezi amini, mpaka saa 7 mchana wazazi wangu walikuwa bado hawajafika, na muda huo nikaanza kujawa na huzuni.
And it was with a lot of traffic.
Kwa kawaida kwenye harusi bi harusi huwaga anachukuliwa kutoka nyumbani kuanzia saa 4 asubuhi ili aweze kwenda kanisani, kisha mchana harusi ifanyike.
So the bride, normally the wedding, the bride is taken at about from 10 a.m. so that you can go to church and then in the afternoon you have the wedding.
Lakini kwangu mambo yalikuwa tofauti kabisa.
But these people, by even 1 a.m., they had not come.
Yaani mpaka ulipofika muda huo makameramani walikuwa bado hawajafika. Nikaanza kuwa na huzuni.
And then I started becoming sad.
Sasa hebu fikiria, tayari nimeshavaa gauni langu jeupe la harusi.
Now, you can imagine this is a bride.
Mtu wa makeup ameshanifanyia makeup, amemaliza kazi yake na ameshaondoka tayari.
They have already put on the gown, the gown, the makeup lady has already made a makeup, and they have even left.
Nikiwa nimependeza vizuri, ninang'aa. Nikaangalia uso wangu kwenye kioo, lakini badala ya furaha nikaanza kuhisi huzuni ikinijia taratibu.
They have left the bride very beautiful. And so that is the moment I started now seeing the sad.
Sawa, nilikuwa naolewa na mtu ambaye nilikuwa nikimjua vizuri tu, lakini ghafla nikahisi kama sielewelewi hivi.
Married to a man that I already knew. But here I am and I
Siku yangu ya harusi ikawa na majonzi.
started
Nikajiuliza, mbona kila mtu kwenye hii harusi anajitenga? Kuna tatizo gani?
the wedding is getting late, and from where I come from, I was living to where I was taking now this my parents, and where the wedding was, it was very far.
Muda ulizidi kwenda na mawazo yakaanza kunijia kichwani. Hivi umeshawahi kulia ukiwa umevaa gauni lako la harusi, tena machozi ya huzuni? Kiukweli machozi yalianza kutiririka juu ya uso wangu uliopambwa vizuri.
So I was imagining already 1 o'clock, they had not come.
Kiukweli nilishindwa kujizuia kuacha kulia. Nikajiuliza, mpaka sasa hivi saa 7 hii bado wazazi wangu wala makameramani hawajafika, na safari kutoka hapa nilipo mpaka kanisani ni ndefu sana.
Let alone the traveling all the way to the church, it is too far. And I started crying, and I could feel that pain within me, because I was saying, oh, maybe he deliberate mind.
Itakuwaje? Nilihisi uchungu moyoni mwangu. Nikawaza, labda huenda ikawa amebadilisha mawazo. Mawazo haya yalikuwa yakinifanya nilie sana, lakini watu wakaanza kupiga simu kwa watu ambao hawajafika.
But people keep calling. My mom could confirm and say that, oh, anyway, they are making their way, and that gave me hope.
Mama yangu alisema kwamba wako njiani, nisiwe na wasiwasi. Maneno hayo yalinipa tumaini kidogo. Hatimaye walifika na tukaanza safari kuelekea kanisani.
And I came the wedding, and now that is where
Lakini baada ya hapo, mauzauza yakaanza kutokea tena. Kwa kawaida siku ya harusi ni siku ambayo wanandoa wanapaswa kuwa karibu zaidi kuliko siku nyingine yoyote, lakini siku hiyo haijakuwa kama vile inavyotakiwa. Matukio yote harusi yalikwenda vizuri, mambo pia yalikuwa mazuri kanisani, lakini baada ya kukata keki, bwana harusi alitoweka.
But I remember after the wedding, the church was okay. We finished the wedding, but something happened after the reception. Now we have already cut the cake. The man disappeared.
Hope hakujua pa kwenda baada ya harusi yao, kwa sababu mume wake ndiye mtu pekee aliyekuwa anajua walikopaswa kwenda.
I'm in the field with my gown, wrong
Nikiwa sehemu ya tukio na gauni langu la harusi, lakini muda huo mume wangu simuoni.
That's how I was left.
Ndivyo nilivyoachwa. Then baada ya muda huyo mume wangu akatokea.
Then after some time he reappeared, and now my best man asked, where are you going now?
Sasa ambaye alikuwa mpambe wangu akamuuliza, baada ya hapa mnaenda wapi? Na cha kushangaza hata yeye mwenyewe hakujua tunapokwenda.
He was asked, have you booked any hotel?
Akaulizwa tena, je, umeshabook kwenye hoteli yoyote?
I was
Akabaki kimya, kisha akasema ni surprise.
He said it's a surprise.
Kwa hiyo alitaka watu waondoke ili na sisi tuondoke baada ya wao kutawanyika, lakini kiukweli hatukuwa na mahali pa kwenda.
So he wanted people to go, but we didn't have anywhere to go. So that's how my life started getting But afterwards, I came to realize
Hapo ndipo maisha yangu yalipoanza kuwa magumu. Lakini baadaye nikagundua kuwa tulikuwa tunaenda kwa mama yake, ambapo ndo nyumbani kwao.
started the family, and we are the mother's everything.
Na muda huo tukiwa tumeshafunga ndoa, lakini kila kitu kilikuwa kikifanywa na mama mkwe.
The mother used for us. The mother used to do everything for us.
Alitupikia, alitulea, alikuwa akifanya kila kitu kwa ajili yetu.
So I had, yeah, I'm married, but living with the parents.
Kwa hiyo hapo nikawa nimeolewa, lakini nikawa ninaishi na wazazi wake. Hope alikuwa akiendelea na maombi kwa ajili ya ndoa yake kama alivyokuwa akifanya kabla ya harusi yake. Siku moja alipokuwa amelala, aliota ndoto ya kutisha, lakini alijua kwamba Mungu alikuwa anataka kumwonyesha jambo kuhusu ndoa yake, kwa sababu baadaye alikuja kushuhudia ndoto hizo zikitimia katika hali ya uhalisia.
I slept that night, and when I slept, I saw myself in that dream.
Usiku ule nililala, na katika usingizi wangu nikaota ndoto.
I was kidnapped, but the people who were and took me
Nilijiona ndani ya ndoto hiyo nikiwa nimetekwa nyara. Cha ajabu ni kwamba wale walioniteka walikuwa wanawake wengi sana.
These ladies came and took me like in a forest.
Walinichukua na kunipeleka msituni
They wanted to tie me on a tree.
wakiwa na nia ya kunifunga kwenye mti. Mmoja wao akasema, nimesahau kisu.
One of them Said, I have forgotten a knife. Maybe they wanted to kill me.
Labda huenda ikawa alikuwa anataka kuniua.
I have forgotten a knife.
Alipogeuka kuchukua kisu, niliona kitu cha kushangaza ambacho ilikuwa ni kibao kilichokuwa kipo mgongoni mwa huyo mwanamke.
When she turned, there was a name tag behind her when she turned. And that name tag was her name.
Jina hilo lilikuwa limeandikwa wazi kabisa, Hilda.
Her name was Hilda.
Niliona jina hilo kwa uwazi sana ndani ya ndoto.
I saw that name very clearly in the dream, Hilda.
Msichana mwingine hakuonyesha jina lake, lakini baadaye utanisikia nikielezea jinsi nitakavyokutana naye, kwa sababu jambo la kushangaza ni kwamba hawa watu waliokuwa wameniteka kwenye ndoto, siku moja nilikuja kuwaona katika maisha halisia.
Then this other girl, I did not see her name, but you will hear later how I met Because these people who are kidnappers, I later see them in the physical.
Anasema ingawa wanawake hao walikuwa ni wengi, lakini baadaye alikuja kutambua sura zao baada ya kukutana nao katika hali ya uhalisia. Kama kawaida, alipoamka asubuhi, alianza kufanya usafi wa nyumba. Akiwa anainua zulia ili kufagia chini, aliona kipande cha karatasi kikiwa kimehifadhiwa pale chini. Alipokifungua moyo wake ulishtuka, kwa sababu kwenye karatasi hilo alikuta kumeandikwa jina la Hilda na namba ya simu, yaani sawa sawa na vile alivyokuwa ameona kwenye ndoto. Hope alipiga simu kwa namba iliyokuwa kwenye karatasi hilo, na alipopiga simu mwenye simu akapokea, na mmiliki wa namba hiyo aliitwa Hilda. Hope alimuomba wakutane ili wazungumze. Walipokutana, Hope alishtuka sana, kwa sababu wakati wanakutana, msichana aliyemwona mbele yake alifanana kabisa na yule ambaye alitaka kumuua kwenye ndoto yake. Wakati huo Hope bado alikuwa chuoni, ingawa nyumba yake ilikuwa mbali kidogo na chuoni. Alikuwa akienda masomoni na kurudi nyumbani kama mke. Siku moja alipokuwa na mitihani, alizungumza na mume wake na wakaafikiana kwamba akae chuoni kwa wiki moja ili aweze kufanya mitihani yake kwa hali ya utulivu.
The same day he dropped me, that day he picked another woman and brought him home.
Siku ambayo aliniacha chuoni ndio siku hiyo hiyo aliyokwenda kuchukua msichana na kumleta nyumbani. Na baada ya kunifikisha chuoni, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, lakini mpaka ilipofika Jumanne nikasema, he, mimi si nimeolewa, nakaje chuoni mpaka Jumanne?
He had dropped me on Sunday. Then on I stayed in school Tuesday, Wednesday.
Kwa hiyo ilipofika Jumatano nikaamua kurudi nyumbani.
I said, I'm a married woman. What am I still going to remain in school doing?
Na kabla kurudi nyumbani nilikwenda maktaba kuchukua vitabu vyangu ili kwenda nyumbani kujisomea huko huko.
And I have a class on Thursday, an exam on Thursday evening.
Niliamua kurudi nyumbani kwa sababu mtihani nilikuwa nafanya siku Alhamisi jioni.
So I had enough time to go and even revise at home.
Nikaona nitakuwa na muda mzuri tu wa kwenda nyumbani na kujisomea na kurudi shuleni kuendelea na mtihani.
So I went to the library to
Nilipofika nyumbani, nilifungua mlango na mara moja macho yangu yakaanza kuona vitu vya ajabu.
I went
Kwanza niliona nguo za ajabu zikiwa zimetapakaa sebuleni kwangu, na nilipoenda bafuni nikakutana na nguo nyingine nisizozijua.
my home. Then I arrived. I opened the door and I
Nilipoelekea kwenye kabati la nguo nikakuta mavazi mengine ambayo hayakuwa ya kwangu.
strange clothes. In the bathroom, I saw strange clothes.
Sikuelewa kilichokuwa kinaendelea.
When I went to my wardrobe, I saw other clothes.
Bila kupoteza muda nikampigia simu mama yangu na mama mkwe pia.
So I called the mother, and I called the mother-in-law, and the mother-in-law came.
Mama mkwe alifika haraka na baadaye baba mkwe naye akaja. Tukakaa tukisubiri hawa watu waliokuwa wamevamia nyumba yangu waje kujielezea.
Mother-in-law came and we waited for these people to come. But instead, the lady came first.
Lakini kabla mume wangu kufika, alianza kutangulia mwanamke.
So when the lady came first, she was shocked in the house because I had my own keys and he was given the keys and house.
Alipoingia ndani, alishtuka sana alipotuona tukiwa tumeketi mle ndani. Hakuelewa kilichokuwa kinaendelea. Alikuwa amepatiwa funguo za nyumba yangu na mume wangu, lakini pia mimi nilikuwa na funguo zangu.
So she came in shock. She could not even understand. And you remember, already I could recognize this lady.
Hili lilimchanganya kabisa. Hakuwa na uwezo wa kusema neno lolote.
So she stood there.
Alisimama kama sanamu akiduaa na alikuwa haelewi la kufanya.
She could not even like a statue there.
Lakini kiukweli kwa muda huo nilikuwa nimeshamtambua mwanamke huyo.
She could not talk. Then later on, my husband came, and we tried to solve the issue, but you know how
Tulijaribu kuzungumza kuhusu hali hii, lakini kama kawaida yake ni mtu ambaye ni mwongo sana. Aliigiza kana kwamba simjui, akasema hapana, sio kama unavyofikiria.
he behaved like he he told me no, actually he was the one who was throwing even the things of that woman out.
Japokuwa alikuwa amenivunja moyo mara nyingi. Kuna wakati hata yeye mwenyewe alikuwa anasikia aibu baada ya kuniona kwamba nimeshakata tamaa na mahusiano hayo.
And that yeah, the same day. And the woman left, and we were left again now for me to forgive him.
Nilipojaribu kumkabili kuhusu tabia zake, alikasirika na kusema kwamba mimi sio mtu wa kumfundisha kipi cha kufanya.
And I'm this naive girl. Also forgave him once again.
Mara nyingi alirejea nyumbani akiwa amelewa, na nilianza kuhisi kwamba ndoa yangu ilikuwa ni mateso badala ya baraka.
And I remember he sent him a message when I was in school, and he told me that you have been the best wife ever, but from today I think I want you to rest from all the things I have done to you.
Nakumbuka wakati mmoja alinitumia ujumbe nikiwa shuleni na kuniambia kwamba umekuwa mwanamke bora sana kwenye maisha yangu, lakini kuanzia leo nadhani nataka upumzike kutokana na mambo yote ambayo nimekuwa nikikutendea. Nadhani kutokana na ule uovu wote ambao nimeshawahi kukutendea, sioni sababu ya kuendelea kuishi.
And I think because of the many things, I don't think I have a reason to live.
Pia alimtumia mama yake ujumbe kama huo akimwambia umekuwa mama bora sana kwangu, lakini ni kama nimekuletea aibu nyingi kwenye maisha yako kwa sababu ya mambo ambayo nimekuwa nikiyafanya.
He also sent the same message to the mother, telling her you have been the best mother, but you a lot of shame because of the things I've done to you.
Kwa hivyo na sasa nimeona bora nijitoe uhai wangu.
And so I think I want to So we thought it was jokes, and he took poison.
Nilidhani ni mzaha, lakini alikuja kunywa sumu kweli.
I was in school, I was called, we went to the hospital, and can you imagine how I loved the marriage and this man?
Siku hiyo nilikuwa shuleni wakati nilipopigiwa simu. Nilikimbia hospitalini. Huwezi amini jinsi nilivyokuwa nikipenda kuwa katika ndoa Na kiukweli huyo mwanaume nilikuwa nikimpenda kweli.
I stayed with him in hospital for 2 weeks, sitting on that bench, waiting for my husband to recover.
Nilikaa naye hospitalini kwa wiki 2 huku nikiwa nimekaa kwenye kochi nikisubiri mume wangu apone.
And but when he went for counseling, he said that because that time, because of the many scenarios I had told him that I want to leave.
Baada ya kutoka hospitalini, alipelekwa kwenda kupatiwa ushauri. Alisema kwamba alifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nimemwambia kuwa nataka kuachana naye. Kutokana na matukio yake mengi aliyowahi kunifanyia, ukichanganya na hayo kuwa na wanawake wengine, nadhani hiyo ilikuwa ndo mbinu yake ya kunizuia nisiachane naye.
And I think this was a strategy of him And when he realized I'm leaving, that's when he took poison.
Alipoelewa kuwa naondoka, ndipo akaamua kunywa sumu.
And thank God he did not die.
Namshukuru Mungu hakufa kwa sababu hospitali ilikuwa karibu na kwao na alihudumiwa haraka.
Hospital was near his home, and he was taken care of, and I forgave him once again.
Na kiukweli nilikuja kumsamehe. Licha ya msamaha nilioutoa mara kwa mara, hakuwa na mabadiliko. Kuna siku akaja kunidanganya kwamba amepata safari ya kikazi nje ya nchi, lakini nilimfumania akiwa na wanawake wengine hotelini. Hatimaye ikafika hatua ambapo alinisaliti kwa njia ya kutaka kuniua au kuniweka gerezani.
I remember he told me he has gone to another country, but I met him while crossing the road with a woman.
Nakumbuka aliniambia anasafiri kwenda nje ya nchi, lakini nikakutana naye akivuka barabara akiwa na mwanamke mwingine. Walikuwa wakielekea mahali walipokuwa wamepaki gari.
They were going where they had parked the car.
Wakati huo huo alikuwa akinipigia simu kwa WhatsApp akiniambia yuko nje ya nchi na akinisimulia jinsi safari yao ilivyokuwa nzuri na jinsi walivyowasili.
And he had lied to me, he has left the car in the airport, and he was calling me, via WhatsApp, telling me that other country, and telling me how it is, how they have arrived.
Nakumbuka nilipokutana naye akaamua kurudi nyumbani.
And I remember when I met him now, he decided to come home.
Alipofika nyumbani akachukua simu yangu na akaandika ujumbe kwa mwanamke fulani na akamtukana.
And that's how I left my marriage. He came home, phone, and wrote a message to the woman, to that certain woman, and abused and in Kenya there is law, when you abuse someone, they can report you to the police.
Na unajua Kenya kuna sheria, ukimtukana mtu anaweza kukuripoti polisi. Hapo ndipo walipochukua hatua dhidi yangu kwa sababu alikuwa tayari amechukua namba yangu ya simu. Kiukweli mambo alionifanyia ni ya ajabu sana, kwa sababu kitendo cha kufanya hivyo alikuwa anipoteze kabisa, na nia yao ni kama vile walipanga kuniua.
That's how they did. They went to, you see, he has taken my phone number, he has sent it to the woman, and then that woman and he reported to the police.
Basi mwanamke huyo alikwenda kunishtaki kituo cha polisi, na polisi walinipigia simu na kuniambia kwamba mshukuru Mungu aliomba tukupigie simu, maana kama ingekuwa mtu mbaya ungekuwa tayari umekwisha.
And that the policemen started looking for me. I was summoned to go to the police, and they harassed me. I was taken to a cell for one day, and thank God intervened, and I came out.
Kwa hivyo ni bora uondoke kwa huyo mwanaume, kwa sababu hakuna ndoa hapo. Haya yalikuwa maneno ya polisi, maneno ambayo yalimfanya Hope kuwa mnyonge.
But when I came out, the policeman was the one who did me counseling. And they told me that such a man, if we were bad people, if he had decided to take us, they would have killed you.
Baada ya kusikia njama hizo kutoka kwa polisi, macho yake yalifunguka.
Thank God he wrote for
Aliangalia nyuma na kutafakari jinsi alivyomsamehe mume wake mara nyingi.
he asked us to call you, because if he was
Safari hii akaamua kumaliza kila kitu. Kiukweli nilivunjika moyo sana kwa sababu nilimpenda kwa dhati, lakini sikujua kuwa alikuwa ni mtu wa aina hii.
any other man, like that, you would have already killed you. So you better leave this man, because there is no marriage here. This is a policewoman that did me counseling.
Hope anasema aliweza kumvumilia mume wake kwa kiasi kikubwa sana, na kama ingekuwa ni mwanamke mwingine hadhani kama angeweza kufanya yote hayo, kwa sababu hata yeye mwenyewe alitaka kumwacha mara nyingi, lakini hakuweza kufanya hivyo. Badala yake alijipa moyo na kumvumilia.
Time I decided enough is enough.
Hope hakutaka kuivunja ndoa yake, na zaidi ya yote hakutaka mtu yoyote ajue kwamba alikuwa na matatizo katika ndoa yake, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ni mshauri mzuri tu wa ndoa kanisani. Lakini hatimaye muda ulifika, Hope alitengana na mume wake, akaendelea na safari ya maisha peke yake na akaendelea kumtumikia Mungu katika roho na kweli.
I have continued serving God. I have graduated. I have gone back to school and I graduated once again.
Nimeendelea kumtumikia Mungu, nimehitimu masomo, nimerudi shuleni tena na kuhitimu kwa mara nyingine, na bado namtumikia Mungu, bado nawapa watu moyo.
And I'm still serving God. I'm still encouraging people. So if you're there and maybe you are going through, maybe you are a woman of God and you don't know who to talk to, when you share, sharing is a journey that in healing.
Kwa hiyo kama uko hapo unanitazama na labda unapitia changamoto katika ndoa yako, labda wewe ni mwanamke mcha Mungu na hujui utamweleza nani shida zako, jua kwamba kuelezea changamoto zako ndo hatua ya kwanza ya uponyaji wako.
And when you share, because for me, like me, you can share.
Usijizuie kama mimi nilivyokuwa nikifanya kwa muda mrefu.
I am here. You can reach me.
Pia unaweza kunitafuta na kuniambia changamoto yako.
I do online counseling. I do physical counseling, and you can reach me through my YouTube channel.
Niko hapa, nafanya ushauri wa ndoa mtandaoni na pia nafanya ushauri kwa njia ya ana kwa ana. Unaweza kunifuatilia kupitia chaneli yangu ya YouTube.
I know you can get encouragement from there.
Najua unaweza kupata faraja na hamasa kutoka hapo.
It's Susan Hope. When you just Google Susan Hope in my YouTube channel, in Facebook, it's Susan Hope again, and also in Instagram is
We tafuta tu Susan Hope kwenye YouTube yangu. Facebook pia ni Susan Hope. Na kwenye Instagram pia ni Susan Hope 98.
Susan Hope 98.
Mpenzi mtazamaji, kutokana na kile Hope Susan alichopitia, una lipi la kusema? Tuwekee komenti yako na tutajadili. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.